Painkiller sio dawa. Utakufa tu na kansa ukimeza hizo Panadol.
Mtazamaji wangu, ni Pastor Ezekiel Odero kutoka kanisa la Neno Evangelism ambaye alitambaa na kusakaa katika mitandao ya kijamii mapema mwaka huu baada ya kutoa tabiri kadhaa kuhusiana na uongozi wa serikali ya Rais William Samoei Ruto. Baadaye Ruto alitumia nguvu zake za kiserikali kwa kumshika na kumhangaisha pasta huyu Ezekiel Odero na hata kumuhusisha na vifo vilivyotokea katika shamba la Shakahola, Odero akituhumiwa kushirikiana na Paul Mackenzie kutekeleza uhalifu na unyama huo. Odero alifika mbele ya kamati ya bunge ambapo alihojiwa na kuulizwa maswali jinsi amekuwa akipata pesa zake na jinsi alikuwa akiendesha shughuli katika kanisa lake. Licha ya hayo yote, mtumishi huyo wa Mungu yeye aliamua kwamba hatolipiza mwanadamu bali tu atasimama na Mwenyezi Mungu. Yale ambayo yamewashangaza Wakenya ni kuhusiana na utabiri ambao Ezekiel Odero sasa ameutoa kwa Rais William Samoei Ruto. Lakini nikupeleke nyuma kidogo. Baada ya mahangaisho hayo yote, Ruto aliripotiwa kupungua ama afya yake kudhoofika na kudorora, suala ambalo lilimfanya aende katika mataifa ya kigeni kama vile India ili kutafuta matibabu, huku duru zingine zikiarifu kuwa rais huyo wa taifa alikuwa na ugonjwa wa leukemia kipindi ambapo miguu yake ilionekana imefura. Odero sasa ametoa tahadhari kwa wale wote waliomtesa kwamba kiboko cha Mungu kitaanza kuwafanyia kazi.
Kweli. Painkiller sio dawa. Utakufa tu na kansa ukimeza hizo Panadol. Tafuta dawa, suluhisha ya kwako, hiyo ndiyo dawa. Kuna watu wamepigwa na ulimwengu hawapotezi chochote. Wewe unayefikiria unapendwa, wewe ndio unapoteza. Kuna watu hawana haja, watoto wako wakufe, umalize vizuri, umalize vibaya, potelea mbali, bora zinaingia. Hana haja, hajali. Na kuna mapenzi ya unafiki, mdomo wa nakwambia, mimi nahudumia watu kanisani. Baba, usifikirie mwanadamu akikuongelesha hiyo ndio sura yake. Wanadamu wako na sura zinaelekea saba. Hii sura, hii sura, hii sura. Ziko nyingi. Hii sura. Sura ya kulia ni tofauti na sura ya hasira. Sura ya hasira ni tofauti na sura ya kukula. Sura ya kukula ni tofauti kabisa na sura ya usingizi. Ya usingizi ni ya tumbili. Kuna watu wakilala unajiuliza ni yule ninayemjua. Mshtua. Pole, nilikuwa nasinzia. Mpe dakika ngapi? Yaani ndio unaonyeshwa huyu mtu akizeeka atakaje.